Kuna hicho kipengele ambacho nafikiri anakikataa, hebu aeleze ameelewa nini.
Katika kipengele ninachokataa.
Kwamba unakataa, mwalimu anasema kwamba umesema kwamba ilizi ambayo ina maneno ya Qur'ani haikubaliki. Anasema hivyo. Si tayari upo hapa, sio kama ni mtu unazungumziwa. Na hirizi ambayo haina kana kwamba inafaa nini? Inafaa, si ndio hivyo?
Kama ndio
Sasa kama ndio ulivyoelewa, hebu mueleze umeeleweshaje? Hiyo ndio issue ndogo
Unajua mimi mwa kwanza kipindi naanza nimeanza na hadithi. Kwanza nimeanza na kuhusiana na kufuata sheria ya Bwana Mtume alayhi salatu wasallam. Na hapa nenda kwa ufupi.
Naam.
Na kama vile alivyokemewa nani? Alivyokemewa nani Umar kuhusiana yeye na kushikamana na sheria ambazo haipo, haimuhusu.
ambayo haimuhusu.
Na mfano ndo kama hivyo, haya maneno yangu naweka kwa shehe hapo. Yaani ukachukulia, umeona, ukachukulia pengine sheria ambayo si za Mtume sallallahu alaihi wasallam ukazifungamanisha. Kwa sababu hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wasallam ziko wazi ambao uwezo umezisoma hapa kuhusiana na hirizi. Umeona kwamba atakaye ning'iniza hirizi Allah simtimizie ile haja yake ambayo imefanya yeye, au atakaye ning'iniza hirizi ameshirikisha. Umeona? Na hapa mimi nazungumzia audio au shehe huko mali kwamba hivi kuna kauli raji ambazo zina mashiko ndani yake. Umeona?
Naam.
Kwamba hivi ukining'iniza hirizi, umeona, katika hadithi za Bwana Mtume alayhi salatu wasallam upo katika shiriki. Umeona? Kwa sababu sio kila kitu ambacho kitazungumziwa na Bwana Mtume alayhi salatu wasallam kifahamike mubashara kwa wanazuoni wote, isipokuwa tunaangalia zile kauli ambazo zina nyama ndani yake. Umeona? Zina nyama ndani yake, aidha hirizi ikitokana na Qur'ani au sio na Qur'ani. Umeona? Nikasoma kauli ya Imam Baz na vile vile al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani yeye akaja kuuliza swali hili, lakini tunaangalia zile kauli raji hasa kutokana na zamani, kwa sababu wasema hivi al-fatwa, umeona, mathalan itaghayyar fi zamani wal makan. Katika enzi za Amir al-Mu'minin Umar alistopisha hukumu ya watu kukata mikono kwa sababu kulikuwa na njaa sana. Tutakata mikono watu wangapi? Kesi zilikuwa nyingi. Umesikia mali? Sasa kutokana na zama zetu hizi na hadithi za Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, kwa kuangalia kauli sahihi kuhusiana na masuala mazima ya hirizi, umeona hirizi ni nini? Zote zinakatazika. Umeona? Na nikaileta hii kauli ya shekhe, sio kama nimeileta, umeona, kwa sababu ningetaka singeficha, si haiko upande wangu. Umeona? Singetaka singeficha, iko upande wangu.
Imesemaje?
Umeona? Je, Imamu Ibn Hajar al-Asqalani Sheikh rahimahullah katika kuzungumzia masala haya, umeona, yu ameenda kinyume na kauli sahihi. Maana kuna kauli jumhuri katika masala ya kielimu, hata kama mwingine ameenda kinyume, naangalia kauli sahihi, kwa sababu kuna ulama mwingine alisema, alikuja kusema kwamba inafaa kuunganisha swala ya Ijumaa, umeona, na alasiri mvua inaponyesha. Akaambiwa hapana, hata kama hadithi imekuja hivyo, lakini Bwana Mtume alayhi salatu wasalam hili na maswahaba wale wao hawajalifanyia kazi hili. Kwa kauli sahihi ikawa hakuna kuunganisha swala ya Ijumaa na alasiri hata kama mvua ikinyesha. Kwa hiyo tunaangalia kauli sahihi kama mwenyewe katika uli yake alikuwa amezungumza. Umeona?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Naam, tuko katika mwendelezo wa hili jambo. Mimi nadhani nilitoa ushahidi wa aya, sawa eh? Aya ile katika tafsiri za wanavyuoni wakithibitisha kwamba Nabii Yakubu alimvisha mwanae nini? Hirizi, si ndio eh? Alimvisha mwanae Nabii Yusufu nini? Hirizi, kwa ajili ya kumlinda na nini? Na kijicho, si ndio eh? Ndio nikauliza swali, je, kama hizi hirizi zetu tunazoandika Qur'ani, ikaandikwa Qur'ani ikatundikwa juu ya mlango, kama itakuwa ni haramu, ni ushirikina, si ndio eh? Kama itakuwa ni ushirikina, kwa hivyo Nabii Yakubu naye alikuwa ni mshirikina. Nikaishia hapo, ndio shekhe akaja kujibu hapo, akatoa kauli, akatoa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo nitaisoma hapa hiyo hadithi.
Sallallahu.
Akatoa ile hadithi na akatoa kauli za wanavyuoni, manake sisi wengine hatuwezi kumuelewa Mtume direct, bali tunaeleweshwa na wanavyuoni kama shekhe hapa alivyotoa ufafanuzi. Akatoa kwa wanavyuoni wake kwamba Wamesema kwamba hirizi haifai iwe ya Qur'ani au isiwe ya zote, zote ni mamnuu kama alivyosema, zote hazifai. Lakini akanukuu kauli ya Imam Al-Hafidh Ibn Hajar, akainukuu akasema kwamba Imam Al-Hafidh Ibn Hajari yeye amesema ile iliyoandikwa Qur'ani inafanyaje? Inafaa, kama alivyosema jinsi Imam Ibn Hajar alivyo. Kwa hivyo kwa hapo kanisaidia, sawa eh? Kwamba kumbe wapo wanavyuoni waliojuzisha kwamba hirizi iliyoandikwa Qur'ani kama ile inayoandikwa Qur'ani ikawekwa pale juu ya mlango yafaa. Kwa hivyo kanisaidia katika kuthibitisha hili. Sasa tunarudi pale pale kama tulivyosema.
Sasa shekhe anapozungumzia kwamba kuhusiana na hirizi, umeona kwamba kuna maulama wamezungumza hizi zinafaa, umeona, na zingine hazifai. Mimi maneno yake siyapingi, na ndio maana ionyesha kwamba sijapinga, nikuja na ile hadithi ambayo umeona, nikuja na ile kauli ya nani Ibn Hajar al-Asqalani kwamba kuna maulama wanazungumzia hivi, lakini sisi tunaangalia, je, kauli gani ambayo imekaa katika Lajnatu Daima mfano, umeona, katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na maulama wanapozungumzia wanaonyesha kuziba mianya ya kuelekea katika shiriki, kwa sababu hata chanzo cha watu wa Nuh kuingia katika ile sakata lao shiriki, kufanya shiriki, walianza katika kufanya ghulu katika wasalihin, watu wema. Umeona? Wao wale watu wema wale walikuwa wana nini, wako nao karibu kiasi kwamba baada mpaka kufa wakawa wanajikurubisha kwao. Hapo ndio kani chanzo cha shiriki. Umeona? Sasa kuziba ile mianya ya kauli sahihi, umeona, katika kupitia hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeye anavyosema kwamba hivi, ukisema rukia haifai, umeona, ukitafasiri rukia haifai, maana hata rukia ukisema kwamba rukia kitu kama ni hilizi, unasema hata rukia kisheria haifai. Nimesema hivi, tiba zilizokuja kwa kauli sahihi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuna tiba ambazo zilizokuja hazipo katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizo ndio tunazungumzia. Umeona? Na katika kauli sahihi, mimi yeye amesoma pale hadithi zile, mimi hadithi zangu zimesimama zote. Hizo zimesimama zote, hakuna hadithi iliyopinda hivi ikaingia ikasema kwamba rukia hii hapa ndio hamna. Yeye katoa kauli za maulama, na mimi nimetoa kauli za maulama kama walivyozungumza kutokana na hadithi zilivyokuja. Umeona kwamba rukia hizi kutokana na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani kwamba man ta'allaka tamiman faqad ashraka. Umeona? Atakaye ning'iniza hirizi amefanya nini? Amefanya shiriki. Na kutokana na kauli ambayo nimesoma Ibn Baz, anasema rukia, anasema hirizi ikitokana na Qur'ani, umeona, au sio na Qur'ani, umeona, hizi hazifai. Umeona? Kwa sababu hizi ni mianya ya kuelekea katika nini? Katika shiriki. Umeona mali? Kwa mimi katika hili yeye amesoma hadithi, mimi hadithi za Mtume ziko wazi. Isipokuwa yeye ndiye alikuwa anazisherehesha ili apite kona na ongea kwamba nyingine zinafaa nyingine hazifai, umeona, kwa kupitia kauli za maulama. Na mimi sio kwamba nimemkataa hizo kauli, zipo za maulama. Lakini tunaangalia kauli zile sahihi ambazo zimekuja katika kukataza hizi kutokana na udhahiri wa hadithi kama nilivyosoma.
Sawa.
Naam. Kwa sababu hata hadithi alisoma mara mwisho pale, ile hadithi imenyooka yenyewe.
Mwalimu, samahani kidogo, hawa wote hawa nafikiri wamefika viwango mpaka kila mmoja anaona kwamba ana uwezo wa kuleta hoja na nikajibiwa na na hadithi moja ambayo mmeitoa hapo, nafikiri pia aliitoa, man allaka tamima faqad ashraka.
Naam. Naam.
Kule mbele kule kumeandikwa tamima tan au kumeandikwa tamima ya mimu ya fataha, man allaka tamima tan au tamima, ili tujue kwamba katika lugha inatamkika vipi. Hebu mmoja ansaishe yote atakayepita.
Ile imekuja na nakra.
Ngoja turudi huku kwanza.
Tamimatan au haikuja tamima, ghairu maksudin, maana ghairu maksud.
Wa nakra fi siyaq al-umum ghairu maqsud. Madhhab ni istinbat za maulama katika kusherehesha.
Sasa hapo ndo tuko pamoja, kwa maana ikija hadithi ya namna hiyo ikitamka tamimatan ni kwamba nasakha alhadithu almadhi kulluha, bi maana Zimeondoshwa zile hadithi zote kwa sababu ni nakara ghairu maksud.
Man ta'allaka tamimatan imekuja
Haijakusudiwa tamima ya udongo au ya maji au ya nini. Kama ni hivyo, maana nawauliza hivyo kwa sababu ni watu wa lugha, kuna mtu aweza asielewe kitu, lakini mwalimu alikuwa anachunga lugha mpaka kitabu cha lugha nafikiri alikisoma sana.
Hadithi imekuja manake.
Jaribu kuuliza kama ikiwa ni tamimatan wa fathataini ule mwisho, basi ni kitu ambacho yani kama kusema rajulan, yani mtu yoyote.
Mtu yoyote.
Sasa ikija ni tamimatan, basi ni yoyote ile, na hii inaweza ikaziondoa hadithi zote zilizopo kutokana na riwaya ambayo imekuja. Lakini kama ikiwa hii haijatamka tamimatan, basi zilizopita riwaya zote itakuwa ni nzuri. Lakini nimetaka kuweka wazi tu kwanza
Sawa. Basi mimi ninachosema, kwa sababu kila mtu kaleta ushahidi na wameeleza vya kutosha hawa wawili, kwa sababu mjadala upo kati ya huyu na huyu. Kwa mwalimu huyu Abuidi ndiye mlengwa wa darasa aliyoitoa, huyu ndiye alikuwa hajaelewa kipande hicho. Sisi wote tuliokuja hapa ni mashahidi tu wa kusikiliza. Kwa hiyo mwalimu, mimi sasa nirudi kwa nimpe nafasi Mwalimu Nasibu.
Naam. Kwangu.
Mwalimu Nasibu, darasa umesikiliza vizuri walivyokuwa wanatiririka kila mmoja. Naam. Ngoja.
Afua ni ile umpe Ustazi Nasibu.
Yeye ndiye atatufungia.
Ye sasa kama atafunga, kama nadhani utampa afu afunge.
Mimi nilikuwa nataka nimpe kwanza nafasi, sababu kakaa muda mrefu.
Afu ndio itarudi hasa kwa mimi ninayeulizwa haya maswali.
Alafu wewe sasa ndio
Sawa.
utajaribu kuingia hapo sasa uweze kumalizia.
Sawa. Sawa.
Lakini nawaomba kitu kimoja. Nilisema hapa.
Kuna kitu tu nilitaka nizindushe kifupi tu kwamba kwenye ile hadithi man allaka tamimatan faqad ashraka. Sawa eh? Tukasema kwamba ndio itakuwa inafuta zile hadithi zilizokuwa nyuma. Kipo kitu kinafahamika hicho nasikhu na mansukhu. Nadhani mwalimu inajulikana katika ayatul Qur'an.
katika ayatul Qur'ani.
Sasa kama hii hadithi imefuta, lazima ili tufahamu kwamba hii hadithi ndio imefuta. Sawa, lazima tupate historia yake.
Lakini hujathibitisha ni kweli hiyo tamima tano, hujathibitisha kwanza.
Kwamba mimi sijathibitisha. Sawa eh? Mimi sijafanyaje? Sijathibitisha. Nimekubaliana na nyinyi ni tamimata na tamimatan, si ndio?
Na umekubaliana hivyo.
Nimekubaliana na nyinyi. Sawa eh? Tamimatan, si ndio? Sasa tunarudi sasa tupate historia sasa. Manake hiyo hadithi mimi najua haifuti kauli za nyuma. Sasa tupate historia sasa kwamba hii hadithi ilisemwa wakati gani na hizi zilizofutwa zilisemwa wakati gani. Kwa sababu wanavyuoni wao wamethibitisha kwamba hirizi ambayo kwamba imeandikwa Qur'ani inafaa, na maswali yangu matatu yakumbukwe.
Wanazuoni tayari mwalimu.
Sasa ndo kwanza nakupa nafasi.
Ndio. Mimi labda ni katika upande wangu kuna mambo mengi yalizungumzwa hapa nyuma kidogo, lakini pia yalizungumzwa na Abu Idi hapa kuhusiana na habari ya Kamisu Yusuf.
Kwa hiyo karibu.
Lama wakati alipowapeleka wale jamaa akamwambia nendeni falquhu ilayhi yartadda basira.
Naam.
Hili lina wajahani, njia mbili. Sawa. Kuna njia ya kwanza ambayo yeye alizungumza njia moja ambayo labda ndo katika ufahamu wake au labda ndo alipopitia, ni sawa, siwezi kukataa kwa sababu kila shekhe na namna anavyopita.
Naam. Naam.
Ile kanzu wakati inaenda kupelekwa kule, kwanza kitu ambacho katika upande wa elimu kinachoangaliwa ni nani ambaye ameitoa.
Asalamu alaykum.
Sawa?
Naam.
Nani ambaye ameitoa ile kanzu?
Asalamu alaykum.
Kanzu imetolewa na nabii, miongoni mwa manabii wa Allah.
Asalamu alaykum.
Na miongoni mwa manabii wa Allah kila nabii alikuwa na muujiza wake,
Oh, mehinambura. Mie ni na kikao kidogo hano
ambao huo muujiza hatuwezi kuufanya sisi kwa sasa hivi kwa njia zozote, hata tuwe waswalihina vipi katika namna zetu, kwa sababu wale katika ile miujiza ni katika mapochi ambayo Allah anawapa ambayo yako nyuma ya pazia, kwamba simameni na hiki ili muweze kunitambulisha mimi.
maeneo ya msikiti. Haya, inshallah. Haya.
Nabii Isa alayhi salam, nafikiri tukisoma katika historia yake, naye pia wale vipofu Alikuwa wafanya tu hivi. Alafu mtu tayari anafanya nini? Anaona. Wengine nao walikuwa sasa hivi kuna wanaita mitume hao watu wa makanisa. Wanazichukua hizo design na kitu, naambiwa watu wanapakwa utovu huku nini kwa sababu ya njia za kutaka kuwadanganya watu kwa wapate fedha. Lakini katika ile kanzu pale, kwanza kwa mimi, lakini mtanisamee nikisema kwa mimi, sio kama ninatakhfifa kauli za huu bwana kwamba ninazidharau au nazifanya ni nyepesi, kwa sababu ni sehemu ya hoja na tuko watu wengi tumeacha hata kula, wengine hatujala mchana. Ile kanzu naweza tusiilete ushahidi hapa kwa sababu nani aliyoitoa? Umeona eh? Nani aliyeitoa? Kwa sababu aliyeitoa ameitoa katika zama zake za kuwa yeye ni nabii. Haiwezi ikawa ni mfano kwa Rajabu huyu si, lakini inawezekana labda Rajabu ana uwezo akatoa naye kanzu yake, lakini haiwezi ikawa ni mfano kwa huyu akaipeleka mahala naye akaenda kafanya nini, akaitoa. Miongoni mwa vitu ambavyo tunaamini yeye ni mtume ni kuitoa ile kanzu. Kwa mfano kuna kauli pia ilikuja pale kwa maneno ya wanawazuoni, sawa eh? Mtanisamehe mwalimu kidogo, lakini maneno ya wanawazuoni walizungumza kwamba wao wanaamini kwamba yeye aliiweka katika kibomba halafu akaenda akatundikwa, akaambiwa kwamba hii ni nini? Ni hirizi yako.
Hirizi yake.
Kuna baadhi ya wanawazuoni wa tauhidi wanasema kuna watu wamejuzisha baadhi ya mambo kwa ajili ya kujitafutia kipato katika zama zao. Hiyo ni nukta unabaki nayo.
Nitakupa nafasi.
Na atamaimu ni kitu ambacho kwamba hutundikwa kwa watoto minalhaini, kutokana na kuwaepusha na nini, na kuhiliki kama mabalaa.
Nitakupa nafasi mpaka ufike mwisho. Wala usiwe na wasiwasi.
Asema walakin idha kana almuallaqu, lakini pindi kitakapokuwa kile chenye kutundikwa minal qur'ani, chatokana na Qur'ani, farakhaswa fihi salafu, wameruhusu wema waliotangulia kwamba hiyo hirizi ikiwa ni ya Qur'ani hiyo inafanyaje? Inafaa. Ambayo sio ya Qur'ani hiyo bwana haifai. Tunakwenda qala sahibu Fathul Majid, kitabu hiki hapa sawa. Qala sahibu Fathul Majid, sahibu Fathul Majid, amesema mwenye kitabu cha Fathul Majid sharhu kitabi Tauhid, ambayo ni sherehe ya kitabu Tauhidi, sote tunakijua sawa eh? Amesemaje? Wa huwa naye nani sasa? Wa huwa ash-Sheikh Abdurrahman ibn Hasani, naye ni Sheikh Abdurrahman ibn Hasani Ali Sheikh almutawaffa, aliofishwa mwaka wa 1258, nadhani ni hivi karibuni, karne ya hizi hivi karibuni. Wa khassa minhu, na akahusisha shekhe hapo katika hiyo nini Fathul Majid, ad-dalilu ma khala minashirki, dalili ya vile vitu ambavyo kwamba sio shirki, ya zile hirizi ambazo sio nini, akahusisha. Amehusisha nini? Tunajua takhsisu eh? Takhsisu maana yake ni kuhusisha hiki chafaa hiki hakifai. Tukifungua mlango wa usuli tutarefusha muda. Sasa akahusisha hapo vile ambavyo kwamba yale zile hirizi ambazo kwamba sio nini, sio shirki. Sawa? Faqad rakhasa fihi, hakika ameruhusu ndani yake Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam, minal aini wal huma, kutokana na kijicho na homa, mtu akiwa na homa, idha lam yudhkar fiha illa al-asmaa Allahi, wa sifatihi wa ayatihi wal ma'thura anin nabii sallallahu alaihi wasallam. Akahusisha akasema Mtume ameruhusu kutundika nani hirizi ambayo hapo ndani hakukutajwa upuzipuzi mwingine, sawa eh? Isipokuwa kumetajwa majina ya Mwenyezi Mungu, sifa za Mwenyezi Mungu, aya kumeandikwa Qur'ani kama suratu Yasin inavyoandikwa ikatundikwa pale juu ya mlango, sawa eh? Wal ma'thura, na dua zilizopokelewa anin nabii sallallahu alaihi wasallama, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahuwa hasanun jaizun, hirizi hiyo ni nzuri na ni yenye kujuzu, au mustahabun, au ni yenye kupendelewa. Fathul Majid, fungua Fathul Majid hiyo hapo, safha ya 102, sharhu kitabi Tauhidi, tizama katika chapa ya Bairuti. Asema, namalizia sasa pointi ya mwisho, wa amma idha lam yuktab fiha min alquran, pindi itakapokuwa hakukuandikwa. Sasa shekhe wetu huyu asema pindi kutakapokuwa hakukuandikwa ndani ya hiyo hirizi Qur'ani, wala asma Allah wala asmaullah, wala majina ya Mwenyezi Mungu Taala mtukufu, wala ghaira dhalika, wala isiyokuwa hivyo katika zile minal adiyati swaliha, katika zile dua nzuri, fahiya la tajuzu, hirizi hiyo haitofaa. Liqaulihi alayhi salatu wassalam, kwa kauli yake Mtume sallallahu aliposema, man allaka tamima, mwenye kutundika hirizi ambao kwamba sio ile, sio sasa, haina majina ya nani, ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fala atamallahu lahu, Mungu asimtimizie. Umeelewana vizuri eh? Kwa hivyo shirki ikiwa ile hirizi ikiwa sio hirizi ambayo kwamba imeandikwa ndani yake Qur'an, imeandikwa ndani yake majina ya Mwenyezi Mungu, dua zilizopokelewa, dua njema, basi hirizi hiyo itakuwa haifai. Lakini hirizi ile iliyoandikwa Qur'ani, kama imeandikwa suratu Yasin, bwana yafaa, kwa mujibu wa kauli hizi ambazo kwamba nimezileta za wanavyuoni pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
za wanazuoni